Akatoka wakati ule ule mfalme Yoram katika Samaria akawahesabu Israeli wote. Verse 7. Akaenda akatumana kwa Yehoshafati mfalme wa Yuda akasema, mfalme wa Moabu ameniasi. Je, utakwenda pamoja nami tupigane vita na Moabu? Akasema, nitakwenda. Mimi na wewe, mimi ni kama wewe na watu wangu ni kama watu wako, farasi zangu ni kama farasi zako. Akauliza, njia ipi tutaiendea? Kwa hivyo Jehoshaphat alikuwa wa kusaidia. Naomba Bwana akuinue wewe kama Jehoshaphat utakayesaidia nyumba ya mama yako. Hata kama kuna ndugu yako ambaye watoto wake hawajaingia shule, Bwana akupe neema, unaweza waingiza shule. Bwana akupe neema ya pesa, uwasaidie hata wengine. Inua mkono, sema napokea hiyo neema. Sema yeye, pigia Yesu shangwe na vigelegele. Aya, mnaweza keti sasa. Nimewahurumia. Niendelee. Nimefika wapi? Ashas, mtaketi kweli? Tumefika wapi? Nisome wapi? Verse what? 7. 8, thank you. Akauliza, njia ipi niende? Akajibu, njia ya jangwani la Edomu. Basi mfalme wa Israeli akaenda na mfalme wa Yuda na mfalme wa Edomu. Wafalme wangapi? Watatu. Mtu aseme wafalme wangapi? Wakaenda vitani. Wanaenda kusaidia mtoto wa Ahabu anaitwa Yoram. Nyumba ya Ahabu ni ya kusaidiwa. Bwana akutoe kwa nyumba ya kusaidiwa. Bwana akutoe kwa nyumba ya kusaidiwa. Inua mkono sema, Jehova nitoe kwa njia, kwa nyumba ya kusaidiwa. Mungu akuweke kwa njia, kwa nyumba ya kusaidia wengine. Nisome 9 ama nisome wapi? Ama ni 10? 9. Basi mfalme wa Israeli akaenda na mfalme wa Yuda na mfalme wa Edomu, wakazunguka mwendo wa siku 7, wala hapakuwa na maji kwa jeshi wala kwa wanyama waliowafuata. Mfalme wa Israeli akasema, ole wetu, kwani Bwana ametukutanisha hawa wafalme watatu awaue kwa mkono wa Moabu na kwa ajili ya kiu. 11. Lakini Yehoshafati akasema, je, hapana hapa nabii wa Bwana? Hai, Yehoshafati alikuwa connected. Inua mkono sema, nitakuwa connected. Kila wakati Yehoshafati aliingiwa na shida, yeye alikumbuka mtumishi wa Bwana. Kila saa aliona shida, alikumbuka mtumishi wa Bwana. Waliposhikwa na kiu, 7 days without water, akauliza, je, hapa hatuna mtu wa Mungu anaweza tatua hii shida? Leo nimekuja hapa kama mtu wa Mungu. Bwana anipe neema, hiyo shinda itatuke. Watoto wako waende shule hata kama una school fees. Mungu aliyetatua shinda ya wafalme watatu atatue shinda yako leo. Hata kama umefanya kazi miaka 10 na hujawahi pewa promotion, Mungu aliyetatua shinda ya hawa wafalme watatu atatue shinda yako. Inua mkono sema, Jehova tatua shinda yangu. Sema amen. 11. Lakini Jehoshafati akasema, je, hapa hapana nabii wa Bwana ili tumuulize Bwana kwa yeye? Akajibu mtumishi mmoja wa Bwana wa Israeli akasema, yupo hapa Elisha mwana wa Shafati aliyekuwa anamimina maji juu ya mikono ya Elija. Amepatikana. Ambia mtu amepatikana. Elisha aliyemimina maji juu ya Elija. Jehoshafati akasema, neno la Bwana analo huyo. Neno la Bwana. Oh, leo niko na neno la Bwana. Hii neno naomba ikukomboe. Hii neno ianze kuteta na wanaoteta nawe. Hii neno niliyo nayo leo ipigane na wanaopigana nawe. Yeyote amekalia nyota yako, sasa hii neno ianze kundili na yeye. Sema, yeyote amekalia nyota yangu, yeyote anakataa kwenu wasichana wakiolewa leo, hiyo nila ivunjike, wasichana waanze kuolewa tena. Tunatangaza waolewe kwa harusi. Sema fire! Pigia Yesu shangwe na vigelegele.
Akasema neno la Bwana analo ulo, neno la Bwana anayo huyo. Basi mfalme wa Israeli na Jehoshafati mfalme wa Edomu, wafalme watatu wakamshukia huyo nabii. Elisha akamwambia mfalme wa Israeli. Walipofika sasa, wamefika na mfalme, walipofika mfalme wa Israeli akawa na kimbelembele. Sema kimbelembele. Akamwambia Elisha. Elisha akamwambia mfalme wa Israeli, nina nini mimi na wewe? Uende kwa manabii wale 400, uende kwa manabii wa mama yako na baba yako, sitakutolea unabii. Wakati Elisha alipoona mwana wa Ahabu, maana Elisha alikuwa anajua vile Jezebel aliua manabii wa Mungu na vile Ahabu alitesa watu wa Mungu, akaua na Ambothi, akawatesa watu wa Mungu. Elisha alipomuona mtoto wa Ahabu anaitwa Yoram, akamwambia sitakutambilia, enda kwa manabii wa mama yako, wale manabii 400 tumesoma asubuhi. Akaambiwa enda ukatambiliwe nao manabii, akakataa. Akamwambia sikutambilii, lakini all of a sudden, geukia mtu mwambie all of a sudden. Verses what? Verses. Oh. Wacha nimalizie hiyo, sijamalizia hiyo. Hiyo 13 haijaisha. Enda kwa manabii wa mamayo na babayo na manabii. Na mfalme wa Israeli akamwambia, la sivyo, kwa kuwa Bwana amewakutanisha hawa wafalme watatu awaue kwa Moabu. Elisha akasema, kama Bwana wa majeshi aishivyo, ambaye nimesimama mbele yake, kama singeangalia uso wa Jehoshafati mfalme wa Juda, singekutazama wala kuonana nawe. Nani amefanya wapate kibali? Jehoshafati akafanya wapate kibali. Baba, naomba kila mahali utaenda uso wako upate kibali. Kama sio uso wa Jehoshafati ulioonekana na Elisha, alikuwa amemwambia rudi, rudi kwa manabii wa mama yako na baba yako. Lakini alipokuwa anaangalia akaona Jehoshafati, akasema kama Bwana ishivyo, kama si vile nimeona uso wa Jehoshafati, nimeona uso, kila uso. Hebu jishike uso hapa, nasema kwa uso wangu naomba favor. Kila mlango nitambisha favor, huo mlango ufunguke, hata kama haufungukangi kwa watu wa kwenu, hata kama watu wa kwenu hawaolewi na harusi, because of this favor kuna milango itafunguka. Because of this favor, mlango ulikuwa umejifunga, akasema sitakutambiria, sitakutolea unduma, sitakunenea, sitanenea anga yako. Rudi kwa manabii wa mama yako Jezebel na manabii wa baba yako Ahabu. Lakini all of a sudden akaona Jehoshaphat, akasema kama si vile nimeona uso wa Jehoshaphat, singeweza kukuambia kile Bwana anasema. Naomba uso wako ukumbalike kila mahali utaenda. Inua mkono sema, Jehova, uso wangu upate kibali kila mahali nitaenda. Milango iliyofungwa ikafunguke, mahali hakuna njia ikapewe njia, yasiyowezekana yakaanze kuwezekana. Elisha akasema, kama Bwana wa majeshi aishivyo, ambaye nimesimama mbele zake, kama singemwangalia uso wake Jehoshafati mfalme wa Juda, singekutazama wala kuonana nawe. Ila sasa niletewa mpiga kinanda, ila sasa niletewa mpiga kinanda. Ikawa mpiga kinanda, watu wa kinanda anze kushikashika sasa. Ikawa mtu wa kinanda alipopiga kinanda, mkono wa Bwana ukamjia juu yake Elisha. Akasema, Bwana asema hivi, fanyeni mabonde ili fanyeni mbonde ili lijae mashimo, kwa kuwa Bwana asema hivi, hamutaona upepo wala hamutaona mvua, ila mbonde ili Litajaa maji, nanyi mtakunywa, nanyi mtaishi, nanyi mtaona wema, nanyi mtashinda vita, nanyi mtakunywa maji. Kuna mtu alishimba shimo na haijawahi wekwa maji. Kuna mtu alifungua account haijawahi ingia pesa. Kuna mtu alifungua biashara haijawahi fanikiwa. Kuna mtu aliimba nyimbo asijawahi julikana. Leo natangaza kwa jina la Yesu, mashimo uliochimba, inua mkono sema fire. Mashimo uliochimba sema fire, fire, yaingie maji. Kama ni account siingie pesa, kama ni promotion iingie promotion. Sema ye, pigia Yesu shangwe na vigelegele. Maandiko inasema Elisha akaitisha mpiga kinanda. These men are very important. Inaponguzwa, oh my God, niko chini ya mwamba, mwamba juu yangu. Yesu, Yesu nifiche, niko chini ya mwamba. Ambia, ambia adui zangu, niko chini ya mwamba. Yesu nifiche, niko chini ya mwamba. Natangaza kwa jina la Yesu lenye uweza, kila shimo uliochimba na wakazuia maji, wanataka wafalme watatu wakufe kwa kiu. Walipanga jeshi tatu, jeshi la Jehoshaphat, jeshi ya Yoramu na jeshi la Edomu ikufe kwa kiu. Chochote wanapanga kikumalize. Leo tumekuja hapa kufanya ibada, tunaiovataa, tunakataa. Sema yeye, yeye. Inua mkono, sema nakataa, sitauawa na uchawi wao. Wafalme watatu wakakutanishwa pamoja. Mfalme wa Israeli akasema, tumekutanishwa wafalme hao watatu tuuawe na kiu. Elisha akawaambia, hamutaona mvua, hamutaona upepo, hata kama hakutanyesha, hata kama hakutakuwa na mawingu, hata kama hakutakuwa na dalili, maisha yako watoto watasoma, watoto wafanikiwe, biashara yako ipanuke. Pokea hiyo neema. Pigia Yesu shangwe na vigelegele. Sema ye. Mkono wa Bwana ukaonekana juu ya Elisha. Mkono wako ni mkuu sana.
Mungu unaishi,
Unaishi Mungu, unaishi Mungu, unaishi.
Mungu unaishi,
Sema tena Mungu, Mungu unaishi.
unaishi.
Mkono wako, mkono wako ni mkuu sana. Mungu unaishi. Ni Mungu anaishi. Mungu unaishi. Sema tena Mungu, Mungu unaishi. Ngoja kidogo. Wafalme watatu wangeuawa na kiu. Hicho kitu wanapanga ikuue. Kuna nabii anayetumiwa na neno la Bwana, na leo ninatangaza, hata kama ni kansa inawamaliza kwenu, tuko mahali hapa tu overtaa. Inua mkono, sema tuna overtaa. Sema yes. Sema fire. Wangemalizwa na kiu wafalme watatu, mfalme wa Jehoshaphat, mfalme wa Juda, Yoram mfalme wa Israeli Na mfalme wa Edom wakashikana na majeshi yao, ng'ombe zao, farasi zao. Walikuwa wanaenda vitani, wanatumia farasi. Farasi ziko na kiu, 7 days without water. Jehoshaphat akauliza, is there not a man of God around this area? Akaambiwa na mtu mmoja, Elisha aliyemwagilia maji kwa mikono ya Elijah, Elijah aliyeitisha moto. Huyo ndiye aliyekuwa na Elijah aliyeitisha moto. Kama kuna mtu anatafuta uhai wako, tunatangaza Mungu wa Elijah atete na wanaoteta nawe. Sema fire! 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 Pigia Yesu shangwe na vigelegele. Maandiko inasema wafalme hawa watatu wakaambiwa hamtaona upepo na hamtaona mvua. Hiyo ni kumaanisha namna gani? Hiyo ni kumaanisha kuna vitu huja qualify nazo. Hauna mabarua ya kupata kazi, lakini utapata kazi. Hakuna mvua, lakini mtaona maji. Inua mkono sema, Baba, kwa jina la Yesu, leo ninatangaza kizuizi chote kinaonizuia maishani kiondoke leo kwa ibada ya leo. Kama kuna mtu aliwaroga, hata kama alichukua akawafunga na kamba za uchawi, leo hizo kamba zinavunjika. Hizo kamba zinavunjika. Sema vunjika. Kamba za uchawi vunjika. Kamba za uchawi vunjika. Kamba za laana vunjika. Zinaonizuia vunjika. In the name of Jesus. Pigia Yesu. Somebody shout hallelujah. Praise the name of the Lord. Amen.